Nilikuja hapa na hali ngumu sana, lakini sasa hivi naendelea vizuri. Hivi zaidi naona Mungu ameanza kujibu maombi yangu. Wabaya wangu wote, mwingine amepata ajali juzi, amegonga mbwa. Huyo niliyekuwa namuhisi ndio amepata ajali. Na kuna siku tena alikuja tunalazimisha tushikane mkono, mimi nikampa mkono, nilipompa mkono akauchomoa kwa haraka sana. Anauliza, siku hizi umekuwaje? Nimwambia tu neno moja, huo ni moto. Usiendelee kuwa unanizoea. Mimi sasa hivi nimeshabadilika. Jana tena akanipigia simu, jamaa wangu, mbona huja hapa kuniona? Nikasema mimi bwana sijai kuona watu wa hivyo. Wewe endelea tu na Mungu wako uliozoea kumfanya nini? Kumwabudu. Kila mtu apambane na hali yake. Namshukuru Mungu kwa kweli, sasa hivi hadi baskeli nakuwa naendesha, ila ganzi imebaki tu kwenye vidole basi, na sehemu ya huu mguu kuna mshipa bado unakuwa unakuja hadi sehemu hizi hapa, na kila nikianza kuomba muda wa kulala, kuna vitu vinakuwa kama vinachomoka, kama kuna moto kwenye miguu zangu, na mimi naendelea tu kupambana. Namshukuru Mungu kwa kweli, na mtoto wa Yesu kuendelea kuniinua.